Ukraine sasa, ambapo rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky anasema Urusi imefanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kurusha makombora nchi nzima ikijaribu kuwatia hofu raia. Watu kadhaa wameuawa katika miji ya Kiev na Sumy, ikiwemo mama mjamzito, baada ya ndege hizo zilizotengenezwa na Iran, madai hayo zinazojulikana kwa jina la kamikaze, kupiga mji mkuu Kiev. Mashambulizi yaliyofanywa nchi nzima tangu wiki iliyopita yamesababisha vifo vya zaidi watu 19. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Mashambulizi ya Jumatatu asubuhi huko Kiev yalitoka kwa ndege zisizo na rubani. Mlio mdogo wa silaha hizi zinazokwenda kwa mwendo wa polepole ulisikika kote nchini humo. Imebainika kwamba waliopoa miili mitatu na kuokoa karibu watu 20. Waziri wa mambo ya ndani alisema ndege 25 kati ya 30 zilizokuwa zikielekea Kiev zimeharibiwa. Picha za kutisha zilizopigwa na polisi huko Kiev zinaonyesha maafisa wakifyatua risasi kwenye ndege zisizo na rubani. Sauti ya milipuko ilifuata na moshi uliweza kuonekana ukipanda juu. Jiji la Kiev lilirejesha sauti ya milio ya risasi huku vifaa vya kuzuia vilipuzi hivyo vikijaribu kuviangusha. Haya yanajiri wakati rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky akisema kwamba, kwa kumnukuu, adui anaweza kushambulia miji yetu lakini hataweza kutuvunja, mwisho wa nukuu. Waokoaji walikuwa katika pilka pilka za kuchuja vifusi vya jengo katikati mwa wilaya ya Shevchenko waliopoa miili mitatu na kuokoa takriban watu 20. Mkazi huyu wa Kiev kwa jina Olga alielezea kile alichokiona baada ya kuamshwa na milipuko hiyo.
There were air raid alert sirens.
Kulikuwa na ving'ora vya tahadhari ya uvamizi wa anga.
So I went out to the balcony of my apartment building and I saw with my own eyes that this drone coming over my building.
Kwa hivyo nilitoka hadi kwenye roshani ya jengo langu la ghorofa na nikaona kwa macho yangu ndege hii isiyo na rubani ikija juu ya jengo langu.
In a few minutes, there was a sound of huge explosion approximately 2 miles away from my house.
Katika dakika chache kulikuwa na sauti ya mlipuko mkubwa takriban maili 2, zaidi ya kilomita 3 kutoka kwa nyumba yangu.
The sound of the drone reminds loud sound of a motorcycle. It flies so low and so slow. I could just watch it coming.
Sauti hiyo nzito ilinikumbusha sauti kubwa kama ya pikipiki ikiruka chini sana na polepole sana.
It's not something like a jet fighter, which is like, boom, just you don't see it anymore. It was slowly traveling over my house.
Alisema wakazi wa mji wa Kiev walikuwa wakijaribu kusaidia jeshi la Kiukraini kwa kufuatilia harakati za makombora ya anga kwenye programu zao za simu ya rununu.
Those drones are almost not visible for our air defense.
Ndege hizo zisizo na rubani hazionekani kwa karibu na ulinzi wetu wa anga.
Even now we have applications for the phone.
Hata sasa tuna maombi ya kutumia simu za rununu.
If you see the drone, because those drones, they are traveling, I think, 120 kilometers per hour, and they're traveling very low, so you can see them with your own eyes.
Wakati mtu akiona vilipuzi hivyo angani, kwa sababu zinasafiri nadhani kwa kilomita 120 kwa saa na zinasafiri chini sana, hivyo unaweza kuziona kwa macho yako mwenyewe.
So if you see the drone, you take your phone, aim it at the drone, and press the button, and this information goes and will be checked by our anti-aircraft defense.
Kwa hivyo ukiona ndege isiyo na rubani, chukua simu yako, uelekeze kwenye vilipuzi hivyo na ubonyeze kitufe, na habari hii huenda itaangaliwa na ulinzi wetu wa kupambana na ndege za angani.
So all the people are trying to help, because we understand it's impossible to protect our city so fast. And this information goes and will be checked by our anti-aircraft defense.
Kwa hivyo watu wote wanajaribu kusaidia, kwa sababu tunaelewa kuwa haiwezekani kulinda jiji letu lote kwa kasi.
So all the people are trying to help, because we understand it's impossible to protect our city so fast.
Це навіть не терорист, це просто вбивство.
Wenyeji waliendelea kutoa wasiwasi wao, kama huyu hapa alilia, ni mauaji, ni mauaji tu, hakuna maneno mengine kwa hilo.
Іменно вбивство, тому що по-другому ти не назвеш. Ніяк. Просто, блядь, до сих пор тако всього труса, блядь, я не знаю навіть, що робити.
Sote tumetikiswa sana, hatujui la kufanya, alisema. Waziri Mkuu wa Ukraine Denys Shmyhal alisema mashambulizi ya leo iligonga miundombinu muhimu katika mikoa mitatu ambayo ni Kiev, Dnipro na Sumy na kuzima umeme kwa mamia ya miji na vijiji. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilithibitisha kuwa ililenga mifumo ya nishati ya Ukraine na inasema pia iligonga vituo vya jeshi.